Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi cha vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili, nini kilifanya Hitler inuke na mambo ambayo yametokea kuzunguka. Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza tena na tena na tena katika mapinduzi ya namna yoyote, lazima kwanza kuwe na kubadilisha namna ya kufikiri kwa watu ili hayo mapinduzi yaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuwezi kuomba kwa ajili ya kile ambacho kinakuja na mtazamo wa zamani wa maombi. Na ndio maana tutajitahidi tunapokuja kuomba tunakuwa na muda kidogo wa kujifunza kuhusu kuomba, alafu ndo tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuomba kwetu kubadilike. Kuna kuomba ambako tulizoea, ambako mimi nakuita tunaomba kinyume, yani unaliangalia hitaji alafu unaomba ukisukumwa na uhitaji uliopo. Lakini maombi ya Biblia yanauangalia uhitaji alafu hayakimbilii kuomba, yanatafuta kwanza kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Alafu sasa akiingia kuomba, haombi akivutwa na uhitaji, anayaomba mapenzi ya Mungu yaachiliwe, ambayo ndo yanakuja kuwa jawabu la lile hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu alipotufundisha kuomba, alitufundisha tuombe: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu kwanza kabla ya uhitaji, ufalme wako uje. Pamoja na kwamba ulishakuja toka siku ya Pentekoste, lakini mahali mahususi unahitaji uletwe pia kwa njia ya maombi. Alafu akasema, akafundisha utakalo lifanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo lazima kwanza katika kila uhitaji ambao tunakwenda nao mbele za Mungu, lazima tujue kwanza mbinguni kukoje, na namna ya kujua mbinguni kulivyo, lazima kujua neno la Mungu linasema nini. Aina hii ya maombi ambayo tunafundisha naendelea kufundisha na tunaendelea kujifunza, ni ngumu sana kuiomba kama hulijui neno. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa Mungu ni neno kwanza, maombi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaiweka hivi, mkikaa ndani yangu, kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 7, anasema na neno langu likikaa ndani yenu. Alafu anasema sasa ombeni lolote mtakalo nanyi mtafanyiwa. Kwa hiyo ni muhimu ili tujenge uwezo wa maombi, ni muhimu sana kusoma neno la Mungu. Upenyo wa maombi tulionao unategemea sana kiwango cha neno tunalolijua. Kwa nini muhimu kulijua neno? Kwa sababu modus operandi ya Mungu, namna Mungu anavyofanya kazi, anafanya kazi kwa neno lake. Na pasipo neno hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama maisha yetu ya kusoma neno yanahitaji kufufuliwa, yafufuliwe. Ni muhimu kuanzia kwenye neno, alafu neno ndo linatuleta kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaendelea na somo letu ambalo tulilianza siku ya Jumamosi iliyopita, kuielewa nguvu ya madhabahu, kuielewa nguvu ya madhabahu. Na ili tusipate shida kwamba madhabahu ni dhana ya Agano la Kale, tuliangalia na tukaona maandiko yaliyotuonyesha kwamba sisi mmoja mmoja na vile vile kwa pamoja kama kanisa tunajulikana kama hekalu la Mungu au nyumba ya ibada ya Mungu, nyumba ya ibada ya Roho Mtakatifu. Na huwezi kuwa na hekalu bila ya kuwa na madhabahu. Mahali popote penye nyumba ya ibada lazima pawe na madhabahu, kwa sababu ibada inaletwa madhabahuni. Na ndio maana unaona ibada, dhabihu, madhabahu ni maneno yanayoshabiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Paulo akasema kwamba tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yetu yenye maana. Sasa miili yetu haiwezi ikatolewa kwa Mungu kama dhabihu hewani, lazima itolewe kama dhabihu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti kwenye Agano Jipya, Madhabahu sio kitu kinachoshikika kama katika Agano la Kale. Madhabahu ni kitu halisi kwenye ulimwengu wa roho, lakini nguvu yake ni sawa kabisa na nguvu ambayo madhabahu ilikuwa nayo katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote unapoona nyumba ya ibada, kimsingi kuna madhabahu, literal kuna madhabahu. Lakini sasa hiyo madhabahu ni kiwakilishi tu cha kitu halisi kilichopo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri mmoja kwenye mtaa ambao sisi tupo, ziko madhabahu nyingi sana. Ziko madhabahu nyingi sana. Madhabahu kwa miungu ya kigeni iko mingi sana. Lakini ukishajua nguvu ya madhabahu iliyo hai, uwepo wa hizi madhabahu zingine wala haukutesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu madhabahu ya Mungu siku zote ikihudumiwa inakuwa ina nguvu kuliko madhabahu zingine. Moja ya vitu ambavyo tutaona leo, miungu huwa inapigana toka juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu madhabahu ndo mahali ambapo katika ulimwengu wa mwili Mungu wa madhabahu hiyo anakuja, anajidhihirisha. Sio anajidhihirisha tu, bali anakutana pia na watu wake juu ya hiyo madhabahu au kutoka juu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo tulilitaja Jumamosi iliyopita, nataka tulianzia hapo siku ya leo. Tulitaja kwamba Mungu mwenye nguvu mahali ni Mungu ambaye madhabahu yake i hai na ina nguvu. Na kinachoipa madhabahu nguvu ni ile madhabahu inahudumiwa kiasi gani. Tunahudumia madhabahu na nini? Tunahudumia madhabahu na sala, tunahudumia madhabahu na ibada, tunaihudumia madhabahu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya maeneo ambayo wanaoabudu miungu mingine wametuweza sana kwenye eneo la sala na wametuweza sana kwenye eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kama Waislamu wanaswali mara 5 kwa siku. Wewe unaweza ukaona kama vile wanafanya kitu cha bure, lakini ndicho kinachofanya madhabahu ya Kiislamu katika nchi yetu ina nguvu kwa kiwango ambacho ina nguvu. Na ndio maana hiyo madhabahu inatoa wafanyabiashara wakubwa. Ndio maana hiyo madhabahu inatoa viongozi wa siasa wakubwa. Ndio maana hiyo madhabahu inatawala katika nyanja zote katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika ukiangalia madhabahu za Wahindi, kadhalika nazo zina nguvu kweli kwa sababu ya zinavyohudumiwa. Na ndio maana matajiri wa nchi hii wengi ni Wahindi. Biashara za nchi hii zinashikwa na Wahindi. Ili tuweze kuanza kubadilisha tables, lazima tujue nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishaielewa nguvu ya madhabahu, ndio tutaanza kuona mabadiliko hata katika biashara ambazo tunazifanya. Ukiona mfanyabiashara mkubwa kama Bakhresa, alianza kwa kuuza ice cream. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini madhabahu ndio imemfikisha pale alipo. Kuna petrol station nyingi sana katika nchi hii. Kuna petrol station na kuna nyumba ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Na madhabahu na hizo petrol station zina multiply. Kuna mpendwa mmoja, kuna baba mmoja wa Kichaga ambaye ameokoka, akakopi hiyo kitu, akawa akijenga petrol station, anaweka na nyumba ya ibada, alafu anatafuta watu waliookoka wanaabudu hapo. Sasa hivi ana petrol station 9 hapa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba sio ujanja wa biashara. Kuna watu wengi sana ambao wanazo petrol station ambao ni wa Tanzania, lakini hazija multiply kwa kiwango hicho. Ye ametap into, amejiuliza, akajiuliza hao watu siri yao ni nini? Akajua siri yao ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye pia ameweka madhabahu. Yaani nilikuwa nashangaa, kuna kipindi ilikuwepo tu Victoria, afu ghafla zikaanza kumultiply. Na kila ilipo kuna nyumba ya ibada, watu wanafanya ibada. Kwa nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatawala toka juu ya madhabahu. Amen. Kwa hiyo Mungu ambaye madhabahu yake ina nguvu mahali, ndiye Mungu ambaye ana nguvu mahali pale. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27.
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Anasema hata walipokuja matuoni kwa Israel au kwenye kambi ya Israel, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabi, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapiga piga wa Moabi hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir Haresethi tu wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Kwa hiyo tunaona hapa vita kati ya Israel na Moab, lakini Moab wakawavizia Waisraeli, wakawavamia kwa ghafla. Israel wakainuka wakawapiga wa Moabi. Angalia sasa mstari wa 26, madhabahu inahusika kama game changer katika hii vita. Kumbuka Israel upande wao yuko Mungu aliye hai anawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kosa tudogo ambalo wamelifanya Israel, wanapigana vita bila kutoa sadaka ya aina yeyote, bila kufanya ibada ya aina yeyote. Kwa hiyo kimsingi tunaposoma hii habari, madhabahu ya Israel kwenye vita hii iko passive, haiko active, haifanyi kazi, haisababishi kile ambacho madhabahu inatakiwa kusababisha. Mstari wa 26, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Alipoona wanashindwa, akachagua makomando 700, lakini bado akaona hawezi kushinda. Angalia alichofanya, mstari wa 27. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israel. Hii hasira kuu ilitoka wapi? Ilitoka kwa Mungu aliyepokea hii sadaka ambayo huyu mfalme wa Moab aliitoa juu ya kuta za mji. Alipomtoa tu mwanae, tena mwanawe wa pekee aliyetegemea aje kuwa mfalme, alipomtoa tu kama sadaka, aka-activate ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa ikawa Israel wanapigana tu kwa ujuzi wa kivita walionao, Moab akaanza kupigana na Israel toka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu hakuweza kufanya chochote kwa sababu hakuna kitu kilifanywa kwenye madhabahu ya Israel kumruhusu Mungu naye aachiliwe kinyume na miungu ya Moab. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa hasira kuu juu ya Israel, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Huyu mfalme wa Moab alifanya nini? Alichofanya, aliamsha tu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vita vikamalizwa toka juu ya madhabahu. Sio kwamba Mungu hawezi kuitika madhabahu. Sio kwamba Mungu wako ni dhaifu. Madhabahu yake maishani mwako ikoje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi katika kanisa la Mungu katika nchi hii, hatutaona kwa kiwango kikubwa watu wakiwa vichwa kwenye biashara, wakiwa vichwa kwenye elimu, wakiwa vichwa kwenye siasa, wakiwa vichwa kwenye jamii. Ukitaka kujua kwa nini, tangaza maombi ndio utajua kwa nini. Unapoona uchache wa watu wanakuja kwenye maombi, hiyo ndo sababu kubwa ambayo inafanya watu waliookoka mpaka kesho tutaendelea kuwa chini. Kitakachogeuza, kitakacholeta game changer katika mambo tunavyoona, namna tunavyoona mambo yanaenda katika nchi yetu, watu waliookoka wakiamka eneo hilo, wakiamka eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila ya hapo, yani Mungu anaposema tutakuwa vichwa na sio mkia, juu tu siku zote na wala sio chini. Mungu sio mwongo. Kwa nini haitokei? Udhaifu wa madhabahu ya kanisa la Mungu katika nchi ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakesha sawa, lakini kwenye mikesha unakuta kuna vichekesho, Kwenye mikesha kuna kuonyesha vipaji, kwenye mikesha kuna kunywa kahawa na maandazi, ili tu kupitisha muda kukuche. Hatuwezi kufika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kufika namna hiyo. Wakati sisi tunaweka comedy, Waislamu hawaweki comedy kwenye maombi yao. Wao wanapiga maombi. Wahindi, Wabudha hawaweki huo ujinga kwenye maombi yao. Wao wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua devotion walionayo kwa miungu yao, si tunaomba wanapokuwa wako hapo kwenye hekalu lao, angalia walivyo devoted kwa miungu yao. Alafu sisi tunategemea kupindua meza with less devotion. Haijalishi Mungu wetu ana nguvu kiasi gani. Mungu wa Israel alikuwa na nguvu, sio kuliko Mungu wa Moab. Changanya miungu mingine yote ya uongo, Mungu ana nguvu kuliko wao. Lakini madhabahu yake ina hali gani? Na ndio maana ikaonekana kana kwamba Mungu wa Moab alikuwa na uwezo wa kuwasaidia wa Moabi kuwapiga wa Israel, pamoja na kwamba Mungu wao yuko upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kunukuu tu, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Ni sawa, Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, lakini madhabahu zetu zina hali gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Zina hali gani? Tutaendelea kusema kwamba tunaijua neema ya Bwana yetu Yesu Kristo, japokuwa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yetu alifanyika maskini ili sisi kwa umaskini wake tuwe matajiri. Tutaendelea kuwa maskini kwa sababu hali ya madhabahu ikoje? Kila ahadi ambayo Ibrahim alipokea aliijengea madhabahu. Inakuwaje sisi ahadi za Mungu, pamoja na kwamba zote katika Kristo Yesu ni ndio, madhabahu ya kusababisha zizaliwe katika ulimwengu wa mwili ziko wapi? Ziko wapi hizo madhabahu? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alipotaka heshima ya Mungu irudi Israel, aliijenga upya madhabahu ya Mungu iliyovunjika. Kwa hiyo Mungu alipoteza heshima Israel kwa sababu madhabahu yake ilivunjika Israel. Bali akawa na heshima Israel kwa sababu Ahabu aliijenga madhabahu ya Baali Israel kupitia mke wake Yezebeli. Ile madhabahu ikawa inahudumiwa, ile madhabahu ikawa inapelekewa ibada, ile madhabahu ikawa inapelekewa sala, ile madhabahu ikawa inapelekewa maombi. Mungu Baali akawa na heshima katikati ya Israel, mahali ambapo Mungu aliye hai ndio Mungu wa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya alipotaka kuirudisha heshima ya Mungu, kitu cha kwanza aliijenga madhabahu iliyovunjika. Heshima ya Mungu maishani mwetu haiwezi kurudi mpaka kwanza madhabahu yake iliyovunjika ijengwe au iliyoharibika itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wengine haijavunjika wala kuharibika, haijawahi kuwepo. Haijawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati wote ule unaposikia wokovu umekuwa fashion, yani jua hakuna tena madhabahu hapo. Wokovu sio fashion ndugu yangu. Kuokoka ni maudhi, kuokoka ni vita. Kuokoka sio kitu popular. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu una advance kwa nguvu, sio kwa popularity. Hausongi mbele kwa sababu ni maarufu, unasonga mbele kwa sababu una nguvu kuliko falme zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumwangalie Eliya na alivyoirudisha heshima ya Mungu Israel. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 hadi mstari wa 39. Wafalme wa Kwanza 18 21 hadi 39. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi walimpotezea tu. Kwa sababu ikifika mahali heshima ya Mungu imepotea katika nchi, tutapiga kelele kwa habari za Yesu, Lakini hakuna mtu atakayetuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Kinachorudisha heshima sio tunachohubiri, kinachorudisha heshima kile kinachoendelea sirini, mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu alizungumza akasema, Yesu alizungumza akasema kwamba Mungu aonaye sirini, tunapoenda kwenye chumba cha ndani na kujifungia mlango na kuomba, anasema atatupa thawabu au atatuzawadia hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 22, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Eliya anatafuta Mungu atakayejibu kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 25, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana waliifanya madhabahu. Sababu ya pekee kwa nini hii madhabahu haikujibu ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu isiyoonekana ambayo Eliya alikuwa nayo, na tutaiona kwenye mistari ya mbele, kwa sababu alikuwa na tabia kila adhuhuri alikuwa akiomba. Sasa ile kuomba adhuhuri kulifanya kuwe na madhabahu katika ulimwengu wa roho, na kupitia hiyo madhabahu isiyoonekana Eliya alidhibiti Baali asitokee pale. Akamwambia Baali, ukitokea hapa utajua kwamba mimi ni nabii wa Mungu, na Baali hakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri, labda amelala, sharti amshwe. Na ndio saa zingine ndivyo inavyoonekana hata kwa Mungu wetu, inaonekana kama vile yuko busy. Bwana Yesu asifiwe. Au kasafiri au kalala, kwa sababu unaomba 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 haitiki. Kwa nini? Unaombea wapi? Je, kuna madhabahu iliyo hai maishani mwako? Au maombi yako ni unapokuwa na shida tu ndio unaenda kuomba? Je, una maisha ya maombi ambayo hayategemei uwepo wa shida na uhitaji au kutokuwepo kwa shida na uhitaji? Kunapokuwa na maombi ambayo haijalishi kuna shida na uhitaji au haupo, yako yanaendelea. Kwa hakika wewe katika ulimwengu wa roho una madhabahu iliyo hai. Biblia inasema mstari wa 28, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Elisha akamwambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Angalia kitu cha kwanza alichofanya, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Na huko mbele tutakwenda kuelewa kwa nini ni muhimu kuwa na madhabahu katika maisha yetu, ili maombi yetu kwanza yaende na vile vile majibu ya yale maombi yaweze kurudi. Biblia inasema Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israel. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, Mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim. Maombi ya Eliya yalikuwa mafupi hadharani kwa sababu sirini alikuwa na maombi marefu. Maombi ya Eliya alikuwa na mamlaka hadharani kwa sababu sirini kulikuwa na madhabahu iliyo hai ambayo alikuwa akihudumia Eliya, ambayo sasa alipotaka Mungu aonekane akatengeneza mfano wake katika ulimwengu wa halisia. Anasema Eliya akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na wa Israel, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Sasa moto wa Mungu ulishuka ili kupokea sadaka iliyotolewa juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika Mungu atajibu kwa moto kwa maombi yanayofanyika toka juu ya madhabahu. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na ratiba inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ile saa 2 mpaka saa 4 kila Jumapili asubuhi, na kila Jumamosi saa 9 alasiri mpaka saa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kila kunapokuwa na sikukuu tunakuwa na maombi tena. Na kila vile vile shule ya hapa inapokuwa imefungwa, wanafunzi wanapokuwa hawapo, vile vile tutakuwa na maombi. Amen. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo kupitia hapo Mungu anaitika na kuleta majawabu katika maisha yetu, kwenye huduma na katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Isaya 19.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.